Yu wapi? Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu au jamaa za waliopotea wanafika hapa ITV na kuleta taarifa za jamaa zao waliopotea baada ya kupita katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya alipotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa vitu ambavyo ndugu anapaswa kuwa navyo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, picha, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Naitwa Rostina Yaya Kishoma. Nimepotelewa na mume wangu Siza Yasini Gombo mwenye umri wa miaka 39. Amepotea tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2024. Aliniaga anaenda kazini akiwa amevaa suruali nyeusi, shati nyeupe na mistari na yebo za njano. Tangu hapo hajarudi tena. Na yote atakayemuona apige namba 0774 61 60 75 au 0685 46 10 25 au atoe taarifa kwenye kituo cha polisi kilichopo karibu naye.
Mimi Juma Muhamedi naishi Vingunguti Spenko. Nimepotelewa na mke wangu, jina lake naitwa Rairati Kasawa, jina lingine anaitwa Moshi Kasawa, umri wake wa miaka 20. Niwacha nyumbani saa 3, nikaondoka naenda kwenye kazi zangu, nikarudi sikumkuta. Kuuliza majirani, nikaambiwa kwamba kaondoka na pikipiki. Kwa hiyo mpaka leo hii sijamuona. Toka tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa yote atakayemuona apige simu namba 0699 31 82 17 au atoe taarifa kituo chochote kile cha polisi ambacho kipo karibu yake.
Naitwa Yohana Edmund Temba au maarufu kwa jina Kiasia, ni mkazi wa Mbagala za Kiemu. Nimepotelewa na mwanangu anaitwa Agustino Temba John, kwa jina lingine anaitwa George. Ni mwanafunzi wa Mbagala Kuu Secondary School, kidato cha 3, ana umri wa miaka 16. Mtoto wangu Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 8 2024 alitoka nyumbani akielekea shuleni. Baada ya kwenda shuleni asubuhi, alirudi nyumbani mida saa 5. Kufika nyumbani alimkuta mzazi wake, akaulizwa tatizo nini, akasema kwamba amesahau kitambulisho cha shuleni. Alipoingia chumbani kwake kwenda kuchukua kitambulisho cha shule, toka hapo hajarudi tena nyumbani mpaka leo. Yoyote atakayemuona apige simu namba 0757 46 67 38. Nyingine ni 0785 18 00 41. Au atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu na yeye.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye huwapigia simu za kitapeli kuomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Kipindi hiki cha Yu Wapi kinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya ITV, YouTube, Facebook, Instagram. Tembelea ITV Tanzania.
Katika jarida la wanawake, uchaguzi ndo huo Novemba, wala sio mbali. Wapiga kura wanatamani viongozi wa aina gani?
Mimi nikienda kupiga kura nazingatia kiongozi imara. Hatuangalii kwamba kwa sababu fulani nimemzoea eti ndo nimpe uongozi. Hapana, tunaangalia kwamba je, anakidhi hivi vigezo? Kama anakidhi, ina maana ataingia kwenye uongozi, na kama akidhi, hata uwe rafiki yangu kiasi gani, huwezi kuingia katika uongozi.
Taifa letu kesho yetu, TK Movement, wamejipangaje mabinti hawa?
Sisi kama wanawake tumejikita sana kwenye masuala ya uchaguzi kwa sababu tunaamini kura yetu ni kura nzito sana na ya muhimu sana kwenye kuchagua viongozi.
Hayo na mengine mengi, usikose kipindi hiki cha jarida la wanawake kila Jumatano saa 12:30 jioni hapa ITV.